Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakutangazia kutoka jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo tukikuletea uchambuzi wa habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali. Usisahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili wa kwanza kupata habari za michezo kila zinapojiri. Tukianza na gazeti la Sport Extra lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema ni uondo, kocha mwa Ivory Coast atajwa Simba Sports Club. Kocha mwa Ivory Coast atajwa Sports Club. Huku akivaa Dodoma leo, panga la pita na sita Yanga, Engineer Hersi aanika usajili mpya. Huku akivaa Dodoma leo, panga la pita na sita Yanga, Engineer Hersi aanika usajili mpya. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Sport Extra. Mayele furumzuka kwa Dodoma Jiji, Kichuya na Rudi Simba. Kali Ongara aingia anga za Nabi. Kali Ongara aingia anga za Nabi ni habari nyingine katika gazeti la Sport Extra. Messi Ufaransa dimbani leo kombe la dunia. Messi Ufaransa dimbani leo kombe la dunia. Nabi awapiga stop Aziz Ki Diarra Yanga Sports Club. Nabi awapiga stop Aziz Ki Diarra Yanga Sports Club. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Sport Extra. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kufaidika na habari hizo zilizosheheni katika gazeti hili la Sport Extra. Gazeti jingine ni Mwana Sport, lenyewe lina habari kubwa inayosema kocha mpya Mleno Simba apewa mechi za mkakati. Ishu za Saido kutua iko hivi. Kocha mpya Mleno Simba apewa mechi za mkakati. Ishu ya Saido kutua iko hivi. Hilo ni habari ni gazeti la Mwana Sport likiwa na habari hiyo. Habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Mwana Sport yenyewe inasema huko Liti kuna matokeo ya kushtua, makocha waahidi boli matata. Huko Liti kuna matokeo ya kushtua, makocha waahidi boli matata. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya Yanga kule Liti leo. Ligi Kuu Bara leo Jumanne, Dodoma vs Yanga saa 10 jioni Liti Singida. Kuna habari kubwa kabisa hapo, kuna picha ikimuonyesha Mayele pamoja na Feitoto wakisema huko Liti kuna matokeo ya kushtua, makocha waahidi boli matata. Ni mechi ya leo ambayo itachezwa kati ya Yanga vs Dodoma Jiji kule Singida katika uwanja wa Liti. Jipatie habari hiyo katika gazeti la Mwanasport. Habari nyingine katika gazeti la Mwanasport, mechi 4 za jasho Qatar. Jipatie nakala gazeti hilo uweze kusoma habari hizo. Kwa upande wake Mwamachinga Sport yenyewe habari kubwa kabisa ambayo inasema Mtibwa Sugar yaichapa Polisi Tanzania goli 2-1. Mtibwa Sugar yaichapa Polisi Tanzania goli 2-1. Simba kumnyemelea kocha wa TP Mazembe kumrithi Mgunda. Simba kumnyemelea kocha wa TP Mazembe kumrithi Mgunda. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Wamachinga Sport. Aliyekuwa kocha wa makipa Simba na wenzake wafikishwa mahakamani. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Habari nyingine ni Mwanahabari Michezo. Gazeti hili na habari nyingi kabisa za michezo. Mwanahabari Michezo siku ya leo Novemba 22. Habari kubwa kabisa ikiwa Mtibwa Sugar yaichapa Polisi Tanzania goli 2-1 Manungu. Mtibwa Sugar yaichapa Polisi Tanzania goli 2-1 Manungu. Mgunda atamba kuendeleza dozi ligi kuu NBC ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Chelsea kubadili msimamo wao na kumvuta Ronaldo darajani. Chelsea kubadili msimamo wao na kumvuta Ronaldo darajani. Hilo ni gazeti ya Mwanahabari Michezo likiwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo uweze kufaidika na habari hizo kwa undani. Gazeti jingine ambalo limetufikia mezani asubuhi ya leo ni Jamvi la Habari Sport. Jamvi la Habari Sport lenye habari kubwa kabisa inasema England yaitungua Irani goli 6-2. England yaitungua Irani goli 6-2. Ni mchezo wa kundi B kombe la dunia uliopigwa jana. Hiyo ni habari katika Jamvi la Habari Sport. Jipatie gazeti hilo upate habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport ni Yanga fiti kuivaa Dodoma Jiji mchezo ligi kuu bara. Yanga fiti kuivaa Dodoma Jiji mchezo ligi kuu bara. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Jipatie gazeti hili kwa habari hiyo.
Habari nyingine katika Jamvi la Habari Sport ni Valencia aweka rekodi hii kombe la dunia. Valencia aweka rekodi hii kombe la dunia. Jisomee gazeti hili la Jamvi la Habari upate habari hiyo. Habari nyingine inayotoka katika kurasa wa 23 inasema Zuchu, Diamond shujaa wangu, nampenda nampenda sana. Jipatie gazeti la Jamvi la Habari Sports uweze kupata habari hiyo. Kwa upande wake Zanzibar Leo lenye limesheheni habari za michezo ikiwamo Yanga kuendelea ubabe ligi kuu leo. Yanga kuendeleza ubabe ligi kuu leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Zanzibar Leo michezo, Yanga kuendeleza ubabe ligi kuu leo. Malindi Sports Club yarudi kileleni ligi Zanzibar. Soma habari hizo katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Maswali 6 kwa timu za Afrika nchini Qatar, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Jisomee gazeti hilo. Kagera Sugar yaituliza Tanzania Prisons. Kagera Sugar yaituliza Tanzania Prisons. Soma habari hiyo katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Simba yaifuata Mbeya City mechi kupigwa kesho. Simba yaifuata Mbeya City mechi kupigwa kesho. Jipatie gazeti la Zanzibar Leo michezo kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti ambalo lina habari pia za michezo zilizosheheni siku hii ya leo Novemba 22 ni Habari Leo michezo. Yenyewe iko na habari kubwa kabisa inasema Yanga kuivaa Dodoma Jiji. Yanga kuivaa Dodoma Jiji. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Jisomee habari hiyo katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Nape aipongeza TBC kuonesha kombe la dunia. Soma ukurasa 23 wa gazeti hili uweze kupata habari hiyo. Mwamuzi Mnyarwanda kuchezesha Ufaransa Australia leo. Mwamuzi Mnyarwanda kuchezesha Ufaransa Australia leo. Jisomee gazeti hili la Habari Leo michezo. England yatoa onyo Qatar. England yatoa onyo Qatar. Soma gazeti hili la Habari Leo uweze kupata habari hiyo ya England yatoa onyo Qatar leo. Prisons yapotea nyumbani Mtibwa safi. Prisons yapotea nyumbani Mtibwa safi. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limesheheni habari hizo za michezo siku hii ya leo. Ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti hilo ndugu mtazamaji, ili uweze kufaidika na habari hizo. Kwa upande wa nakala ya gazeti la michezo Nipashe lenye habari kubwa kabisa ambayo inasema mvua ya mabao, mvua ya mabao. Jisomee gazeti hilo uweze kuiona mvua ya mabao katika kombe la dunia. Mjadala wangu na Messi hautoisha. Soma gazeti hilo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Yanga yapania kuishusha Azam. Yanga yapania kuishusha Azam kwa kosa nyota watano leo Dodoma Jiji waonya ikiwaelezea wastarajie. Yanga yapania kuishusha Azam kwa kosa nyota watano leo Dodoma Jiji ya waonya ikiwaeleza wasitarajie. Hiyo ni habari katika gazeti ya michezo Nipashe. Jipatie nakala ya gazeti hilo uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Simba yapanga kurudi na 12 da. Simba yapanga kurudi na 12 da. Jipatie gazeti la michezo Nipashe uweze kufaidika na habari hiyo kubwa kabisa katika gazeti hili la michezo Nipashe siku hii ya leo. Hayo ni magazeti ambayo tumekusanyia siku hii ya leo yakiwa na habari mbalimbali za michezo ambazo kubwa kabisa ni Yanga kuivaa Dodoma Jiji leo katika uwanja wa Liti kule Singida na Simba kuweza kuondoka kuelekea kule Mbeya. Lakini kubwa kabisa katika gazeti la Sport Extra tumeona huku akivaa Dodoma Jiji leo Yanga panga la pita na sita Yanga. Engineer S anika usajili mpya. Jipatie magazeti hayo uweze kunufaika na habari kubwa kabisa katika magazeti haya ambayo yameweza kutufikia asubuhi hii ya leo. Usahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari nyingi kila wakati kila zinapojiri. Tukutakia asubuhi njema ya Jumanne ya leo Novemba 22.